Yes, na ripoti kutokea Kariakoo. Hii ni Alpha Online TV. Jina langu naitwa Beta Mchopa ama MC Chopa, na hiki ndicho ambacho kinaendelea hapa Kariakoo, baadhi ya maduka ikiwa inaonekana yamefungwa, lakini doria ya polisi pia ikiwa inaendelea hapa kulinda baadhi ya maduka yale ambayo yako wazi, kama ambavyo iliripotiwa hapo awali kwamba wafanyabiashara kutokea Kariakoo watatekeleza mgomo. Baadhi ya maduka yamefungwa, lakini pia baadhi ya wale wafanyabiashara wameendelea kwa maduka yao kuwa wazi na polisi pia wameendelea na doria, licha ya jitihada za mkuu wa mkoa huu wa Dar es Salaam kuhakikisha kwamba mambo yanakaa shwari, lakini pia licha ya jitihada ya jeshi la polisi bado mambo yako hivyo. Tutapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wananchi ambao wanapata huduma katika maeneo haya ya Kariakoo, nini hasa athari ya mgomo huu. Asante, endelea kukaa nami.
Sasa njoo hapa tukutabirie uepushe.
Na hiyo ndio hali halisi namna ilivyo. Tumefanya jitihada za kutafuta viongozi hapa wa wafanyabiashara hapa Kariakoo, lakini jitihada hizo zimegonga mwamba baada ya viongozi hao kutokupatikana kwenye simu moja kwa moja, lakini pia tumejaribu kupata maoni kutoka kwa wafanyabiashara na watu tofauti tofauti wanaopata huduma hapa, lakini pia kwa upande wao wamegoma kueleza chochote kwa kile ambacho wanakieleza wao, sio wazungumzaji wa chochote. Tuendelee kusubiri taarifa kamili, taarifa maalum kutoka kwa vyombo ambavyo vina mamlaka ya kulisemea hili jambo.